Sasa hivi kwa uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunajenga shule 100 hapa nchini za mafunzo ya amali ufundi, labda niseme mafunzo ya amali uhandisi. Shule moja inajengwa hapa Mkinga vile vile, ukiacha hii hapa. Na hilo ni swala kubwa sana Mheshimiwa, sitalizungumza sana kwa sababu ya muda, kwa sababu nchi hii inahitaji ujuzi sana, na Mheshimiwa Rais anasema kila siku watakaomaliza sekondari mafunzo ya amali watapata cheti cha form 4 na cheti ambacho watu wanakiita cheti cha VETA. Kwa hiyo ukimaliza hapo umesoma mambo ya umeme, unapata cheti cha form 4 na VETA, unaweza ukaenda kufanya kazi za umeme mahali popote. Ndio maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo ya viongozi wetu wote, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Siku nilivyokuja hapa nilionyeshwa mchoro, nikatoa ombi maalum kwamba shule hii tunaomba iwe ni mafunzo ya amali ufundi. Melissa, tulikuwa na Melissa hapa, alitikisa kichwa, lakini niliona bado hajawa convinced sana. Lakini baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa wameamua kubadilisha michoro, wanataka ardhi zaidi, wataifanya shule iwe sekondari ya ufundi. Na baadaye tukapata fursa ya kuzungumza kwa Zoom, na hata siku za karibuni kabla hajaja, na akanieleza kwamba ombi hili tumelipokea, na nimemsikia Mheshimiwa Robert Ford amesema katika eneo lililoongezwa hapa wataweka karakana sasa hivi tuweze kupata shule ya ufundi hapa. Kwa maana hiyo wilaya ya Mkinga itakuwa na shule mbili za ufundi. Nashukuru sana Abbott, nashukuru sana viongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake, maelekezo yake, na Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwa kuja hapa kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo hapa tunajua tuna kazi bado ya kufanya kuongeza hiyo. Sasa niseme vitu viwili kwenye hilo hilo tu. Moja, shule ikiwa ya mafunzo ya amali, high school yake ni miaka 3 na diploma, sio miaka 2. Sasa hivi tuna chuo cha ufundi Dodoma kimekamilika jengo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitakuomba uje upatembelee pale. Alafu tutashauriana nani atakuja kuzindua. Lakini itakuwa ni polytechnic with a diploma. Sasa hivi tunaunganisha na DIT. Tutajenga polytechnic nyingine 4 hapa nchini. Kazi inakaribia kuanza. Itajengwa Mwanza, itajengwa Mtwara, itajengwa Kigoma, itajengwa Zanzibar. Huko nako tunatarajia wanaomaliza kama hapa wataenda kule kwa miaka 3. Endapo Abbott Fund wataridhia wakaifanya high school ya miaka 3, nitashukuru Mungu sana. La sivyo basi itakuwa ni high school ya kawaida ya miaka 2, na hilo vile vile bado tunalipokea kwa mikono miwili na shukrani na unyenyekevu. Na kwa upande wa Abbott tutaendelea kuzungumza. Hata hicho chuo kilichoko Dodoma tungependa tuone tunaweza tukafanya nini na hizi sekondari 100 ambazo Mheshimiwa Rais ameagiza tuzitengeneze. Tutapenda sana kwa unyenyekevu kuwaomba wenzetu wa Abbott tushirikiane katika masuala hayo, to vocationalize segment of our secondary school and to increase the dosage of vocational training in the country, because really we have shortage. Even the equipment you are offering to hospitals and so on, we really need to have technicians who can handle them. And the college that we are building in Dodoma and in other places like in Arusha are colleges that have to train people to be able to handle the equipment that you have been generously offering to us.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.